Katika pitapita zako mitandaoni, yawezekana ulikutana na video clip ya mdada mmoja akichoma picha ya shoga yake kwenye shughuli, na walio wengi mlitamani sana kujua nini kilitokea hadi mtu anachoma picha ya shoga yake, kuna nini ambacho kinaendelea, ugomvi wao ulisababishwa na nini, na kwa nini yule mdada akaamua kufanya vile. Mwenye picha ambayo ilichomwa kwenye shughuli ile ndo huyu ambaye unamuona mbele ya video hii. Tumekuja kuzungumza naye ili atueleze kiundani nini ambacho kilitokea kati ya yeye na shoga yake hadi tukayaona yale yametokea. Mambo vipi?
Poa, mzee, niko poa, sijui ni.
Uko poa? Sisi tuko salama. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Salha.
Sara.
Salha.
Salha. Okay. Nadhani video ambayo tunaizungumzia hapa wewe unaijua, si ndio?
Ndio naijua.
Eh? Nini kilitokea hadi picha yako ikachomwa kwenye shughuli na ilikuwa wapi?
Ilikuwa Manyovu kwa birthday yangu. Nilikuwa na shoga yangu naishi naye hapo nyuma kabla hatujagombana. Tulikuwa tunaishi wote, maneno maneno ya Uswahilini akatokea, tukagombana nini, tukafikishana hadi polisi, wakaja akaniomba msamaha. Tuseme tukawa tumepotezeana, hajaisha ila tukapotezeana.
Ndio.
Alafu mimi kabla hapo yeye alikuwa na shughuli. Alipokuwa na shughuli mimi nilimpelekea keki, nilimpelekea na hela.
Sawa.
Na yeye akanatangaza kwenye shughuli yangu kuwa nini? Hatofika. Nikamwambia kwenye shughuli yangu niletee vitu vyangu ambavyo nimefanyaje? Nimekutunza. Alirudisha mtunzo wangu. Maana mimi nilienda kwake nilimpa, na yeye kwenye shughuli yangu nikamwambia rudisha mtunzo wangu.
Sawa.
Nilipomwambia vile akasema sawa. Ndio tukakaa tukakaa, mara shughuli yangu ikafika. Ilipofika ndo pale akarudisha vile vitu, akarudisha pesa, akarudisha na ile picha ambayo nilifanyaje? Nilompa. Na yule alikuwa ameshika picha yule wa mbele anaichana, yule sio mhusika, yule ni chawa.
Chawa wa shoga yako.
Chawa shoga yangu. Kwa sababu sijamualika na kaniomba shughuli yangu na nikamkataa, sijamualika. Yeye kaja pale kashika picha, kaimwagia pombe, kaichana chana, yaani ni chawa. Yeye hahusiki kabisa hata kwenye ugomvi wetu.
We mtunzo uliompa shoga yako mara ya kwanza ilikuwa ni shilingi ngapi?
Nilimnunulia keki 35,000, nikampa picha nimeitengeneza 13,000, nikampa na 15,000 mkononi.
Sawa sawa. Na hadi siku ya shughuli yako imefika, ina maana mlikuwa mna maelewano mazuri au ndo bado ugomvi ulikuwa unaendelea?
Hatuna maelewano, tulishafikishana hadi polisi, wakaja kuniomba msamaha.
Kwa hiyo wewe ulilazimisha kwamba kwa sababu mimi nilikutunza lazima uniletee vitu vyangu.
Nimelazimisha kwa sababu haki yangu haiendi bure. Nimemwambia kwa shughuli yangu usifike ila mtunzo wangu nautaka.
Sasa ndo ina maana wewe ulikuwa unamwambia asije lakini aagize vitu vyako.
Yaani kuja aje kutokana na nini? Iko hivi, mimi nimeenda kwenye shughuli yako, nimekata vijola kwako mara mbili, hata kama uongei na mimi, rudisha hela ya vijola ya mara ngapi? Ya mara mbili.
Mara mbili.
Mimi nishakata kwake sare mara mbili.
Sawa. Sawa.
Mara kwanza kwa birthday ya mwanae, mara pili tena hiyo shughuli ya mwanae mwingine. Kakata kijola changu, karudisha mtunzo wangu, yaani ndio inavyotakiwa hivyo.
Sawa sawa.
Ndio sheria ya shughuli ya kutunzana, ndio sheria yake ni hiyo.
Sawa.
Kwa hiyo yeye akaja akarudisha pale, ila ndo karudisha kifujo, akaja na machawa wake, yule aloshika nini, aloshika picha mbele anachana ule. Sijamwalika, simjui. Shobo tu nashangaa sio hata katokea wapi.
Tuanze hapo kwenye ugomvi wenu. Nini chanzo cha ugomvi? Mliibiana bwana, mlichangia bwana au nini kilitokea?
Hatujachangia bwana, kwa siwezi kuchangia bwana na yule. Ugomvi wetu ni maneno. Sisi tulikuwa mashoga hao watatu. Nipo mimi Salha Malavu, huyo Sabina Chai, Ibtiganchu. Haya, katika maneno maneno huyu kamsema huyu, kamsema huyu, Sabina anatoka anaenda anasema mimi kwa Ibti. Wakinino kaa huko anaongea mara anasema kwa watu, mara tulikuwa tunakaa pamoja. Kusema kweli nilikuwa nakaa kwake. Yeye alikuwa na mimba, mtu wa kumwangalia hana.
Ndio.
Alipokuwa na mtu wa kumwangalia akaniomba, mimi kwetu ndo hapa, nilikuwa nakaa hapa, akaniomba. Salha naomba nini? Uje kukaa na mimi. Yeye na bwana wake. Kwa sababu ana mimba kubwa afu ana mama ana baba.
Kwa hiyo wewe mlikuwa mnaishi wewe, yeye na bwanake?
Bwanake amepanga pengine.
Sawa.
Ni kwa mimi naishi mimi na yeye.
Na yeye.
Naomba nije njoo ukae kwangu unisaidie mpaka ni nini nizae.
Sawa.
Mimi kipindi yuko nina safari ya Kenya, maana nilikuwa nasafiri naenda Kenya na uli Tanzania, Kenya Tanzania. Nikagairisha safari. Nikasema kwa kuwa huyu ana mimba kubwa, sibidi nifanyaje? Nikae naye, nikakaa naye mpaka akajifungua.
Ndio vile yani nakaa kwake namlelea mtoto wake, yeye anatoka, mtoto anamwacha mimi nakaa naye nini, yani naishi naye vizuri tu, tumeishi vizuri tu.
Sawa.
Ehe. Yeye akaja akaanza kunisema kwa watu. Kwa mimi sijui mloo, nikitoa hela, akitoa hela yeye tuchange tupike chakula sili, ugomvi ulianzia hapo.
Sawa.
Nikasikia hayo maneno nikamfuata Sabrina.
Kwa hiyo ugomvi ulianzia kwenye wewe kuitwa mloo.
Ehe. Mimi mroho sijui na yani maneno kibao, yani maneno kibao tu. Mimi mroho kwa sitoi hela chakula sijui nini. Akati hapo namlelea mtoto wake, muda mwingine mimi sina hela, ananiambia mimi natoka narudi, mimi nakaa na mtoto wake sitoki, nalala naye usiku nini. Haya. Akatoka nini, bibi yule akanaongea ongea, tukaongea mara kwanza yakaisha.
Sawa.
Akarudia tena mara ya pili. Mimi na mwanamume wangu naishi naye.
Wewe hapo?
Ehe, na mwanamume wangu naishi naye. Ila sikai naye ni kila siku, siku nipo nyumbani, siku niko wapi, nipo kwake.
Sawa.
Sasa wale wanasema mimi kuwa mimi mwanamume wangu namlipia kodi.
Kwamba wewe ndio unamlea mwanaume.
Ehe, namlea mwanamume, wakati kazi ya kufanya sina. Namlea mwanamume sijui yani maneno kibao, namlea yeye na marafiki zake, namnunulia nguo sijui ni maneno kibao. Mimi nikamfuata tena Sabrina, haya maneno nimesema Sabrina msichana.
Sawa.
Maneno uliyosikia sijayapenda. Tukaongea hivi na hivi, so baada aseme tumeongea mimi na yeye, anaanza anashirikisha wenzie. Sijui maneno akanazidi, anazidi kila siku anaongeleka mapya, kila siku anaongeleka mapya. Mpaka tukafikia tamati nikampiga.
Kampiga tena?
Nikampiga. Alikuwa anataka kuja kwetu kugombana hapa, nikamuuliza yuko wapi. Mimi nikamfuata nikafanya nikaenda kumpiga. Nilipompiga akamtumia tena shoga yake mwingine, maana hawezi kukupigana na mimi hawezi. Akamtumia tena shoga yake mwingine. Siku akanipigia simu. Wakanitukana, voice yao ninayo.
Sawa.
Mimi sikuwajibu kitu. Yaani wananiongelesha mimi na warekodi tu. Wakatukana, wakatukana vizuri sana. Mimi nikatoka nikaunganisha polisi. Nilipoenda polisi nikawakatia RB. Nilipowakatia RB nimewaletea barua. Kuwaletea barua amekuja ananiomba msamaha. Tusifike huko sijui ni na nini, maneno kibao. Sasa kila mtu mara huyu ananisi hivi wa mama sasa. Nyie mmeishi vizuri sijui na nini, msifikishane huko sijui na nini. Mimi nikaflash, lakini ile roho yangu bado imefanyaje? Imekunja. Yani nimeflash tu, yani sijampeleka tena polisi. Yani tumeishia hapo. Ila roho yangu ikafanyaje? Imekunja. Sasa yeye bado huko anasema kwa watu kwa yeye, sasa akaja kuniomba msamaha mwenyewe. Sijui na mimi niende polisi mimi, afu nimuombe tena yeye msamaha.
Kwa nini walikuwa wanasema kwamba wewe unamlea huyo mwanaume? Ni kwa sababu unahisi labda wao wanamtaka au ni?
Ila sasa sijui, yani hilo kama wanamtaka mara kwa sababu kwanza bwanangu msanii.
Msanii?
Msanii wa Singeli. Kwa hiyo vile akiniagiza nguo hivi labda nataka kuvaa, nataka kitu fulani, wao ndio vile nimenunua labda matisheti sare sijui nini, ndio wananiambia mimi namlea. Alafu bwanangu hata hana shida nao kwanza. Kutokana na nini yeye mwenyewe ananiambia niachane nao, hana mipango nayo.
Lakini wewe si unampenda bwana?
Anampenda naye ananipenda, anapenda kanivalisha.
Unaweza kumlea?
Nikitaka kumlea naweza.
Ukitaka kumlea unaweza.
Naweza. Kwa sababu mwanamume siku zote ni mtoto.
Okay, nini kilitokea sasa baada ya picha yako kuchomwa? Kwenye shughuli yako picha inakuja inachomwa mbele ya macho yako.
Yaani hiyo kutokana na nini ile kampani yake. Yeye kufanya hivyo peke yake hawezi.
Ndio.
Cha kwanza, kwanza ananiogopa.
Sawa.
Cha pili hana nguvu huo, ujasiri huo hana. Yeye kutokana na lile kundi lake alikuwa nalo sasa hivi ndo linampaprisha fanya hivi, fanya hivi, yani kufanya yeye mwenyewe hawezi.
Sawa.
Yeye mwenyewe anajua. Wanampaprisha ndio kama hao machao wote sijawaalika, wale wengine hawa unaowaona kwenye hii video sijawaalika. Waliniomba shughuli yangu nikawakataa. Nimekatisha vijola, wakataka vijola, nikaambia sina vijola, nikawakataa. Huyo Light na huyo mwenzie sijui mima nani sijui simjui vizuri. Waliniomba kwenye shughuli yangu nikawakataa. Nashangaa kwenye shughuli yangu yule anakuja arudisha mtunzo, wale ndo machawa.
Okay. Kwa hiyo baada ya yote hayo kutokea, nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Mmemaliza tofauti au bado ugomvi unaendelea?
Ugomvi unaendelea, bifu linaendelea, maana sina suluhu naye, wala sitaki suluhu, wala sitaki chochote na yeye. Ugomvi unaendelea. Kwanza mamangu tu mzazi kaniambia hataki niwe na ushoga na yule, atanipa lazi. Kwa hiyo siwezi kurudiana na ushoga na yule. Na sitaki suluhu.
Sawa.
Oh.
Ulivyosema bwana wako mwimbaji wa nyimbo za Singeli hapo, Watanzania wata comment sana, labda ni Dulla Makabila, labda ni Sholo Mwamba. Nani?
Ah, Sio Sholo Mwamba, msanii chipukizi, lakini anaiti Sele Mdau.
Ndio bwana.
Wanamjua, ndo bwana wangu. Ndo mume wangu mtarajiwa.
Wanaofikiria labda mtaachana leo kesho.
Mbele nyuma, yaani mwiko nyuma, wanasemaje?
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko, mbele daima.
Okay.
Barua inaletwa mwezi huu, mwezi wa 7 harusi.
Una uhakika tukienda kumfanyia interview atatamba kama unavyotamba naye?
Anatamba kwa sababu yani anatamba popote anapokuwa na mimi.
Aliyechoma picha yako una ujumbe gani wa kumpa?
Aache uchawa. Kwa sababu
Sawa.
aache uchawa. Mimi simjui. Angemwachia kazi mwenyewe kama analiweza bifu.
Ndio.
Kama mimi nilivyokuwa sijasaidiwa na yeye asingesaidiwa.
Shughuli yako ilikuwaje lakini?
Shughuli yangu ilikuwa pambe. Yaani ukimuuliza yoyote shughuli yangu ilikuwa pambe. Walijua nacheza michezo ili mradi nifanye shughuli. Sijachukua hela yoyote ya mchezo. Bwanangu kanihudumia, kalipia kila kitu na shughuli yangu ilikuwa pambe kuliko hata hiyo yake.
Hivi tofauti ya bwana wako na bwana zao ni ipi?
Bwanangu mimi ananipenda. Alafu bwanangu anajielewa. Sio mjelajela.
Bwana zao
Wajelajela.
amewahi kukutokea?
Nini?
Bwana zao amewahi kukutokea?
Hawajawahi kwa sababu hawana hadhi ya kuwa na mimi.
Kwa sasa hivi wewe ulimsaidia shoga yako kulea mtoto wake hadi mtoto kawa mkubwa, mmegombana. Sasa ule mtoto unamtazama kwa jicho gani?
Mimi mtoto wake simtazami kwa jicho lolote kwa sababu hajanikosea kitu.
Ndio.
Mtoto wake kusema kweli nampenda mtoto wake. Yeye mwenyewe anajua. Hadi juzi kanitumia message, mtoe profile mtoto wangu, nikamtoa. Nilimweka profile ya TikTok.
Sawa.
Akaniambia mtoe, anaandika mafumbo, mtoe profile mtoto wangu, nikamtoa. Mimi sijagombana na mtoto wake wala nini, nimegombana na mtoto yeye ni mdogo.
Ndio.
Ana mwaka bado.
Sawa.
Huyo mtoto ila kashachishwa ziwa. Mwaka bado.
Mbona ameachishwa mapema?
Sasa hapo ndo sielewi kwa nini sijui kamwachisha mapema, hata sijui sababu nini. Sijui mwenye mgonjwa, sijui kitu gani, sijui yani sielewi. Hilo swali gumu.
Kweli.
Ila hilo swali gumu kwangu.
Basi sawa, si wa Tanzania alichotutuma ni kutaka kujua chanzo cha ile picha kuchomwa ilikuwa ni nini. Hicho ndio kilikuwa kitu cha msingi sana tulitamani kujua.
Chanzo ndio huo ugomvi.
Na una lipi la kumwambia huyo shoga yako ambaye mmegombana naye?
Yaani mimi la kumwambia tu bifu liendelee. Na wanayotaka hayakui. Wanasema kwa bwanangu hajapanga, bwanangu kapanga na anaishi naye na anataka kunioa. Nadhani waliona wote nilivyovalishwa pete. Barua hivi suni, nikitaka nitawapostia. Yaani wakae kujiandaa. Ndoa mwezi wa 7. Shampangia.
Kumbe ushavishwa na pete?
Wanajua.
Sasa iko wapi?
Pete ninayo. Nikiwa nafua hivi nafua.
Okay. Kwa sababu tumekukuta kwenye mazingira ya usafi ndio maana.
Umekuta kwenye mazingira ya usafi. Kwa hiyo nilikuwa nafua hivi navua.
Okay.
Ila ninayo.
Sawa sawa. Una mtoto?
Sina mtoto.
Kwa nini?
Mungu hajabariki.
Kweli? Basi sawa, sisi tukushukuru kwa time yako. Kwa jina umesema unaitwa nani?
Salha Malove maarufu Mrs. Mdau.
Okay. Haya, asante.
Asante pia.